بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. صدق الله العظيم.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا أبي القاسم مصطفى محمد. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufika hapa katika shule yetu ya Khatim al-Anbiya iliyoko Mti Mmoja kwenye shule ya watoto wa Kimasai. Lakini bado mimi sijaridhika, tuko watu 562 kwa mujibu ya hesabu niliyopewa na salawati. Nasikiliza hapa hapa mimi na inanigonga hapa tu, nataka nisikie salawati ya nguvu kabisa, salawati. Kwa hivyo kwa siku hii ya leo tuko katika mwezi mtukufu tarehe 23 ambayo ni Lailatul Qadri. Tulikuwa tunategemea jana tarehe 21, 19 na 27, na riwaya nyingine wanasema hata mwisho wa mwezi tarehe katika 29. Kwa hiyo ni kufanya ibada na kumwomba Mwenyezi Mungu tuweze kufanikisha hiyo Lailatul Qadri, tuweze kupata fadhila zake, kwa sababu hatujui mwakani tutakwepo hatutokwepo, hiyo kazi ya Mungu. Lakini kwa kuwa tuko hai, kwa hiyo tushirikiane, tufanye ibada ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu na ya kujikumbusha sisi nafsi yetu na kujiepusha na maasi, kwa sababu wanasema katika Qur'ani mtukufu amesema la'allakum tattaqun, ili tumche Mwenyezi Mungu. Kwa siku ya leo tumeleta futari kwa ajili ya watoto wote waliokuwa hapa katika shule yetu 564, 62, sijui kama hivi, correct number ni 64. Kwa hivyo hao wote watachukua zawadi kuwapelekea wazazi wao ambao hawajaja hapa na hawajaja kufuturu, lakini watoto wengi sana walikuwa wanafuturu hapa hapa usiku. Kwa hiyo watachukua zawadi kuwapelekea zawadi ya mwezi mtukufu Ramadhani. Kuna sukari, mchele, unga, tambi Na kadhalika. Kwa hivyo naomba sana tuwe na nidhamu ili watoto wakishapewa waweze kuwahi majumbani. Tutaanza na nasari. Lakini kwa kufunga mazungumzo yangu ni kwamba lazima tubadilike. Kama mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio tumefanya ibada zote na tumejaribu kuepukana na mambo mengi, kwa hivyo tuendelee hivyo hivyo mpaka mwezi wa Ramadhani ikimalizika, na ikianza mwezi mwingine turudi katika yale yale ambayo tulikuwa tunafanya mwezi wa Ramadhani, sio tunarudi yale yale ambayo tulikuwa tunafanya kabla ya mwezi wa Ramadhani. Kama alikuwa mtu anasema uongo basi aache. Kama alikuwa mvuta sigara, mvuta bangi, nani. Mimi naamini hapa shule yetu tuko watoto wazuri, walimu wazuri, wafanya kazi wote wazuri, lakini ninapoongea hivyo ninaongea kwa ujumla kwamba watu warudi kwa Mwenyezi Mungu, wabaki katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama vile ilivyokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, unaendelea na tabia zako nzuri. Kwa hivyo baada ya Ramadhani uendelee na tabia hizo hizo. Watoto zangu nawaombeni sana msome vizuri shuleni, msome dini, msome na secular ili muweze kufanikisha, muondoe 0, muondoe 4, muondoe 3, muondoe 2, mubaki na division 1. Tunawaomba sana watoto wetu msome sana, mkae vizuri, na walimu wanahangaika sana kukushirikieni na kukusomesheni. Jitihada inafanywa juu chini ili muweze kuwa watoto wazuri na muweze kufanikisha. Baada ya kusema haya, tunakuombieni sana Mwenyezi Mungu akubalieni funga zenu na zetu wetu sote. Mwenyezi Mungu akupeni umri mrefu, akupeni afya, wazazi wenu awape afya, awapeni umri mrefu. Wale waliokuwa hospitali Mwenyezi Mungu awape afya, warudi majumbani. Mwenyezi Mungu atudumishie amani yetu ya Tanzania, aturudishie amani yetu iliyokuwa inataka kuvurugia kwa ajili ya watu ambao wachache. Mwenyezi Mungu tuwekee vizuri katika Tanzania yetu na dunia nzima. Hali ya dunia imechafuka, watu wako matatizo, wanauawa, wanachinjwa, watoto wadogo wadogo, kina baba, babu, bibi, wanaonewa, wanadhulumiwa, wanakufa, wanapoteza maisha yao, wananyimwa maji, wananyimwa madawa, wananyimwa umeme. Sisi hapa alhamdulillah rabbil alamin tunamshukuru Mungu, tuko katika hali nzuri, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutusimamia na kutengeneza amani yetu na kuongeza amani. Na tumuombe Mwenyezi Mungu hii uchaguzi unakuja imalizike kwa amani, tukae vizuri, tuweze kuishi. Hawa watoto wanataka kusoma bado, wanataka kuwa walimu, wanataka kuwa watu wa dini, watu wa Mungu, mashehe, watakuwa maraisi, mawaziri. Watoto wote wasome vizuri ili maisha yao iendelee. Sisi hapa tumekuja kutembea, hakuna atakayebaki. Kullu nafsin zaikatul maut. Jana tulizika tulipokwenda wapi kule Makiba, tulipofika kwenda kugawa futari pale tunaambiwa kuna maiti, tukazika. Juzi sisi tumezika Arusha. Kwa hiyo hakuna mtu anajua atabaki saa ngapi. Haya yote tuliokuwa nayo yatapita. Ukiwa una mali, ulikuwa na pesa, ulikuwa na nyumba, tutaacha hapo hapo. Hata hizi chakula ambayo tumepata leo, alhamdulillah rabbil alamin, tutakula, tutashukuru Mwenyezi Mungu, lakini tutapoondoka tutaondoka mkono mtupu. Hakuna mtu atabeba tambi yake ataenda naye huko chini. Kila mtu ataondoka mkono mtupu. Kama alivyozaliwa amekuja hana chochote, na ataondoka ataondoka hana chochote. Tuwe tupendane, tuwe tunashirikiana vizuri katika mashughuli zetu. Pale ambapo panakuwa makosa, matatizo, tuyatatue, lakini sio kugombana, sio kukorofishana, sio kutokusemana, ni bali kutengeneza amani na umoja na kushirikiana pamoja katika shule hii yetu. Shule yetu hii inasifika kwa Khatimul Anbiya ni seminari na watoto wa Kimasai. Kwa hiyo tuwatengeneze watoto wetu wawe wazuri sana. Kama huyu kijana amesoma Qur'ani sasa hivi, na kuna vijana ambao wamesoma Qur'ani katika siku ya mashindano, wamesoma Qur'ani watoto wetu. Kwa hivyo tukamate zote mbili, secular na ya dini, religious, tukamate vizuri. Walimu wa dini wapo, walimu wa kawaida wapo. Kwa hiyo naomba Mwenyezi Mungu inshallah akujalieni kila la kheri hapa duniani na kesho akhera. Mwenyezi Mungu awalaze mahala pema wazazi wenu na wazazi wetu. Mwenyezi Mungu hao wote waliojitolea katika mwezi wa Ramadhani kuanzia mwanzo kabla Shaabani, wote tuliochanga walioshiriki katika kufanikisha hafla yetu na kuwatengenezea futari na zawadi, Mwenyezi Mungu awape kheri na baraka, awaongezee riziki zao. Mwenyezi Mungu atenemshe rehma na baraka katika mji wetu Arusha.
قائدا وناصرا ودليلا ومعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. صلوا على محمد وآل محمد.